Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Jim Mattis amekuwa afisa mwandamizi wa hivi karibuni kujiuzulu katika mfululizo wa viongozi waliong'atuka kutoka uongozi wa Rais Trump. Mmoja wa wagombea urais kupitia upinzani nchini DRC amewaambia wafuasi wake kuridhia uamuzi wa tume ya uchaguzi wa kuchelewesha upigaji kura, huku ICC ikionya kuhusu ghasia. Baada ya Baraza la Sanaa la Tanzania kumfungia msanii maarufu Diamond Platnumz kufanya shughuli za muziki nje na ndani ya nchi, sasa aomba radhi.
As a good citizenship tukabidi tuanze kuomba watusamee kwa sababu tulijua tulikosea. Tukapeleka barua, tukawaomba, tukawaambia kuna show zingine zipo, tukiwa tufanye nini.
Na katika michezo, uovu waendelea kufichuliwa. Vigogo wa soka kutoka Afrika wanaocheza Ulaya waendelea kulalamikia ubaguzi wa rangi ambao wanasema ni zaidi kuliko inavyozungumziwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Jim Mattis amejiuzulu kama waziri wa ulinzi wa Marekani. Ni afisa wa ngazi za juu wa hivi karibuni kujiondoa katika serikali ya Trump. Hatua yake hii ya ghafla inajiri siku moja baada ya Rais Trump kutangaza hatua ya kuondoa majeshi ya Marekani nchini Syria. Waziri Khamsin na taarifa zaidi.
I, James Norman Mattis.
Kwa muda mrefu, Jenerali Jim Mattis alieleza kufanya kazi kwake na rais asiyetabirika kama suala la lazima na kwamba alikuwa na mamlaka ya kulinda wanajeshi wa Marekani wanaohudumu nje ya nchi. Lakini uamuzi wa rais kuondoa vikosi vyake kutoka nchini Syria ameona ni hatua iliyochupa mipaka. Akieleza uamuzi wake katika barua, Jenerali Mattis alisema alipinga kauli mbiu ya Rais Trump ya Marekani kwanza na kwamba alikuwa na wasiwasi kuhusu uhusiano usioeleweka kati ya Marekani, Urusi na Uchina. Na kwa upande wake, Rais Trump kupitia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter alikuwa mpole kwa Bwana Mattis kuliko kwa wale viongozi walioondoka hapo awali. Alimshukuru Jenerali Mattis kwa huduma zake pamoja na juhudi zake za kununua vifaa vya kijeshi. Kuondoka kwa Jenerali Mattis kumewapa wasiwasi wale waliokuwa wakimuona kama mtu anayemweka sawa Rais Trump kuhusu maamuzi ya sera zake za masuala ya kigeni.
I am shaken by the resignation of General Mattis for what it means to our country, the message it sends to our troops,
Nimeshtushwa na kujiuzulu kwa Jenerali Mattis na hasa vile hatua hii inamaanisha kwa nchi yetu. Ujumbe gani umetumwa na vikosi vyetu na mtazamo wake kwa amiri jeshi mkuu.
and for the indication of what his view is of the Commander-in-Chief.
Hii ni mara ya kwanza kwa waziri kujiuzulu juu ya suala nyeti la usalama tangu mwaka 1980, ishara mbaya kwa utawala wa Rais Trump.
This is a man quite a bit.
Huyu ni mtu aliyevumilia mengi. Kuna maamuzi yamefanywa na rais na ambayo hakukubaliana nayo, lakini uamuzi wa kuondoa wanajeshi 2000 nchini Syria ambao walikuwa wana jukumu muhimu, hili ni jambo ambalo Mattis asingeweza kustahimili.
That there have been decisions made by this president along the way that he might disagree with. But the decision to remove 2,000 troops from Syria, where they were playing a significant role, this was just something that Mattis could not stand.
Kwa mara nyingine tena imebaki kuotea kujua nani mwingine atakuwa tayari kufanya kazi na Rais Trump ambaye mara kwa mara amepuuza ushauri wa baadhi ya washauri wake wakuu. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis amewataka makasisi wa kanisa Katoliki ambao wamenyanyasa kingono watoto kujiwasilisha ili wakabiliwe na mkono wa sheria. Katika maelezo yake yenye uzito zaidi kuhusu mzozo huu uliolikumba kanisa, Papa amesema waliofanya hayo lazima wajisalimishe na kujiandaa kukabiliana na sheria. Amesema kanisa kamwe halitaweza tena kukaa kimya na kupuuza suala la udhalilishaji wa kingono. Aliyasema hayo wakati wa hotuba yake ya kila mwaka. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema kijana wa Kipalestina ameuliwa na vikosi vya Israel wakati wa maandamano ya Ijumaa katika eneo la mpakani. Imearifiwa kwamba Palestina wasiopungua 25 wamejeruhiwa wakati wa ufuatiliaji risasi wa Israel. Maandamano ya kwenye mpaka wa baina ya Gaza na Israel hufanyika kila Ijumaa tangu mwisho wa mwezi Machi. Zaidi ya Wapalestina 200 wameuawa wakati wa maandamano hayo.
Maandamano yameendelea kufanyika kote nchini Sudan kwa siku ya tatu sasa. Watu wanalalamikia kuongezeka kwa bei ya mkate na matatizo ya kiuchumi. Polisi wamekuweko kila mahala, lakini maandamano ya leo sio makubwa kama ya Alhamis. Imearifiwa kuwa polisi wametumia gesi ya kutoa machozi katika mji wa Omdurman na Atbara. Kuna taarifa zisizothibitishwa kuhusu matumizi ya mitandao katika baadhi ya sehemu. Serikali ya Sudan imetangaza kufungwa kwa shule mjini Khartoum. Na sasa tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hali ya kisiasa bado ni tete wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu tarehe 30 mwezi huu. Sasa mahakama ya kimataifa ya jinai imetoa onyo kali kufuatia baadhi ya taarifa za kutokea kwa ghasia zinazohusiana na uchaguzi. Serikali imewashutumu wafuasi wa mgombea upinzani Martin Fayulu kwa kuchochea ghasia hizo, tuhuma ambazo amezikana. Na sasa basi kujua zaidi kinachoendelea huko, naungana naye mwenzangu Salim Kikeke akiwa Kinshasa. Salim, mambo vipi huko?
Salama tu Zuhura, karibu sana Kinshasa, ambayo ni kimya sana hasa ukizingatia tangazo kubwa kabisa lililotolewa jana na tume ya uchaguzi kwamba uchaguzi ambao ulikuwa ufanyike Jumapili hii sasa utafanyika Jumapili ile inayofuata ya tarehe 30 mwezi wa Disemba. Watu wamekuwa wakizungumza mengi sana, hasa viongozi wa kisiasa na hasa wa upinzani wakizungumzia swala hilo, na wengi hawajafurahishwa na hatua hiyo ya tume ya uchaguzi, wengi wakituhumu tume ya uchaguzi ikisema kwamba haiko tayari kuandaa uchaguzi huu na kwamba hata pengine hizo siku 7 hazitatosha kuweza kufanya tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi huu. Lakini mmoja wa vigogo, mmoja wa wagombea urais ambaye amezungumza kuhusiana na hatua hiyo ya tume ya uchaguzi ni Felix Tshisekedi, na alikuwa na mkutano na waandishi wa habari mapema hii leo. Hebu tumsikilize alichosema.
La colère du peuple, vous avez vu comment nous avons dû batailler pour y arriver à la calmer.
Mmeona hasira ya watu, namna tulivyotuliza hasira yao, na huo ni mfano tu.
Et ça, ce n'est qu'un échantillon de ce que représente le peuple.
Leo watu wa Kongo wamekasirika sana. Wamekasirika kwa sababu wanataka mageuzi.
Aujourd'hui, les Congolais sont vraiment en colère, ils sont avides de changement.
Ninadhani jeshi lolote katika dunia hii linaweza kudhibiti hasira.
Et je ne crois pas qu'il y a dans ce monde une armée qui peut contenir cette colère.
Kwa hiyo ninatumai hii itakuwa mara ya mwisho kwa serikali hii kuchelewesha uchaguzi, kwa sababu mara nyingine tumesema watu watachukua hatua zao kuutimua utawala huu.
Donc j'espère pour ce gouvernement que c'est la dernière fois qu'ils vont reporter, parce que à la prochaine, nous l'avons déjà dit, le peuple se prendra en charge pour chasser justement ce régime.
Naam, Felix Tshisekedi huyo akizungumza mapema hii leo, na kubwa ambalo mlisema ni kwamba yeye ataendelea kufanya kampeni licha ya tume ya uchaguzi kushikilia msimamo wake kwamba leo usiku ndio ilikuwa mwisho wa kampeni iwapo uchaguzi ungefanyika siku ya Jumapili. Lakini tume ya uchaguzi imeendelea na msimamo wake na kusema kwamba leo itakuwa siku ya mwisho, kwa hiyo viongozi wote waache kufanya kampeni. Lakini Felix Tshisekedi amesema kwamba yeye ataendelea na kampeni. Kwa hiyo hapo bado kuna mvutano na tume ya uchaguzi kusema kweli haijakuwa wazi sana kuhusiana na swala hili. Tukiangazia mambo mengine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama mataifa mengine mengi ya Afrika ina idadi kubwa sana ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 30, na hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wengi watakaokuwa wakipiga kura hiyo Jumapili ijayo itakuwa wanapiga kwa mara yao ya kwanza kabisa, na wote tunafahamu kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina umaarufu inapokuja kwenye masuala ya muziki, na sasa vijana wanataka kutumia muziki kubadilisha mustakabali wa nchi hii. Karibu kila kona ukipita hapa Kinshasa na pengine nchi hii nzima, aghalabu utasikia muziki huu. Kwa miaka mingi muziki wa Kilingala umekuwa maarufu sio tu ndani ya taifa hili bali hata nje ya mipaka.
So 1 2 3 4.
Mitindo huenda imebadilika, lakini misingi yake imesalia pale pale. Sio ala za muziki au utamu wa mashairi unaofanya watu kuupenda muziki huu, lakini pengine cha muhimu zaidi ni ile miondoko yake. Lakini licha ya muziki huu kuwa na nguvu, wanamuziki wengi wa Kilingala wa miaka iliyopita hawakujihusisha na hata kutunga na kuimba mashairi yanayozungumzia siasa.
Mi maneno ya politiki sipendake sana, sipendake paske kazi yangu ni kufurahisha batu, kufanya mamwimbo mzuri, batu wapende ile mamwimbo, njo mi napenda. Me kufanya politiki sipendake paske unajua kama Kuingia maneno ya politiki mimi sipende hapana.
Mfano mmoja ambao unaweza kusema ulihusisha muziki wa Kilingala na siasa ni pale mkongwe Tabu Ley alipochaguliwa kuwa mbunge. Nyakati zimebadilika na muziki pia umechukua sura mpya. Kizazi kipya kimeuendeleza muziki wa Kilingala kwa kuongeza ladha ya mashairi ya kufokafoka.
Défier la peur sur terrain par des coups francs, hors jeu, les interrompt la meilleure défense de tout temps.
Lakini kikubwa zaidi ni kuwa hawaogopi kuzungumza siasa waziwazi na hata katika kazi zao, na hata wengine kujitosa hasa.
Nous sommes une génération, nous n'avons pas vécu avec la télé noir-blanc.
Sisi ni kizazi ambacho hakijashuhudia TV zisizo na rangi.
Our TV is a color.
TV zetu ni za rangi, tuna internet, tunaiona dunia yote.
On a des télés en couleur.
Nchi yetu ni tajiri, lakini sisi ni maskini.
We have internet. On voit le monde worldwide.
Kwa nini? Kwa hiyo tunaona kuna matatizo kwenye utawala, uongozi mbaya.
C'est l'exécutif.
Kazi yetu ni kuwahamasisha vijana wenzetu na kuwaambia jambo hili lisiendelee. Tunahitaji mabadiliko.
Now we want to change. We want to changement.
Zaidi ya nusu ya wapiga kura milioni 80 ni vijana walio chini ya umri wa miaka 25 na watakuwa wakipiga kura kwa mara ya kwanza. Je, wanaweza kuleta mabadiliko kama ambavyo wamefanya katika muziki? Jibu litaonekana takriban wiki moja kutoka sasa baada ya kura kupigwa. Na vijana hawa ambao walitarajia kupiga kura siku ya Jumapili sasa watasubiri kupiga kura siku ya Jumapili ijayo, na tutakuwa hapa kukuletea kila kinachotokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zuhura.
Shukran sana Salim kwa taarifa hizo za DRC. Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Jim Mattis amejiuzulu wadhifa wa waziri wa ulinzi wa Marekani. Yeye ni afisa wa ngazi za juu wa hivi karibuni kujiondoa katika serikali ya Trump. Mmoja wa wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi wa urais huko DRC amewaambia wafuasi wake wakubali uamuzi wa tume ya uchaguzi nchini kuahirisha uchaguzi huo hadi tarehe 30 Disemba. Kwa mara ya kwanza baada ya vuta nkuvute kujiri kati ya mwanamuziki mashuhuri Diamond Platnumz na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, mwanamuziki huyo ameomba radhi hadharani kwa niaba yake na mwanamuziki Rayvanny kwa kukiuka kanuni zilizowekwa na baraza hilo. Diamond amekiri kuwa walikwenda kinyume cha sheria kwa kuimba wimbo ambao BASATA wanasema unahusisha ngono, jambo lililo kinyume na utamaduni wa nchi hiyo. Kwa sasa Diamond yuko Kenya ambapo anatazamiwa kuburudisha wafuasi wake nchini humo katika maeneo mbalimbali hadi mwishoni mwa mwaka huu.
Naruhusiwa kwenye nchi zingine sio Tanzania. Na lakini pia wakasema sio vyema kuiperform kwa sababu najua sisi tunakuwa tuna influence kubwa, kwa hiyo the more tunavyoiperform inakuwa inazidi kusambaa, inafika kwa watoto na nini kule Tanzania. So wakati tunafanya Wasafi Festival tukaenda Mwanza sehemu husika na mizuka mizuka tujikuta tumeperform. So kwa government haikuwa nzuri kwa sababu inaonekana kama pengine mmedharau, lakini ilikuwa ni mizuka ambayo imesababisha sasa watu wameenda mpaka perform. So na kikweli ikawa ni kosa, na ikiwa kama serikali ikabidi ichukue hatua ya kuban kabisa tusifanye show popote ndani au nje ya nchi. Kuna taratibu gani zinafuata kuhakikisha tunakuwa vijana bora zaidi kwenye tamaduni zetu za Kitanzania. So watu walikuwa na wasiwasi. Tushukuru government imetupa permission na wakanunua tu ticket kwa wingi sana na waje kutusupport na tumejiandaa vizuri, kwa sababu sasa tunataka tuhakikishe kwamba tunaweka East Africa yetu proud.
Na sasa basi tunaungana tumewasiliana na BASATA, samahani, kabla ya kuungana na mgeni wetu tumewasiliana na BASATA na kualika kwenye kipindi chetu hichi cha Dira ya Dunia, na pia tunatumia ujumbe mfupi wa simu ya mkononi kupata mawili matatu kutoka kwao, lakini hawakutujibu. Kwa hiyo kuzungumzia zaidi naungana na Dr. Vicensia Shule, yani mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya sanaa akiwa kisiwani Zanzibar. Karibu sana Dr. Vicensia. BASATA, tukizungumzia BASATA, inaonekana wana nguvu sana kiasi ambacho wanaweza kumfungia msanii ndani na nje ya nchi, sio?
Asante sana Zuhura. Kwanza naanza niweke hili swala katika muktadha kwamba kosa ni kosa. Kinapotokea kitendo cha kosa basi kinaamuliwa kwa mujibu wa sheria, na nadhani BASATA sheria ya wametumia kanuni, sheria na kanuni zake za 2018 katika kutoa hii adhabu, kanuni zenyewe ambazo zimekuwa na mgogoro kwa sababu ya mapungufu sio tu ya kimuundo, kiuwasilishaji, lakini pia mapungufu ya kisheria. Lakini bado tunasema kwamba ni kanuni ambazo zinaweza kutumika. Na lakini nadhani tunapita katika kipindi hiki kama taifa, ni vizuri pia tusiwafanye wananchi wetu kuamini kwamba kuna vitu ambavyo sheria za Tanzania zinaweza kufanyika, kwamba ya BASATA hayavuki hata kwenda Zanzibar. Kwa hiyo hata kwa Zanzibar tuna utani tunasema sheria za Tanzania zinaishia Chumbe baadhi yake, kwa sababu kwa hiyo hata kuwafanya maamuzi Zanzibar BASATA hawana mamlaka ya kufanya hivi. Lakini pia ni vizuri pia kuwaeleza, kuonyesha Watanzania na kuwatendea haki kwamba sheria za BASATA hazimzuii msanii yoyote kufanya maonesho yake au kazi zake kwenye nchi nyingine, kwa sababu sheria za Tanzania hazivuki mipaka. Ambaye anafahamika kwa kimataifa kama uhalifu wa kivita, masuala ya mateso kwa watoto, masuala yanayohusiana na dawa kwa mujibu wa sheria za kimataifa.
Naam.
Kwa hili swala ni vizuri.
Naam, Dr. Vicensia nikukatisha hapo kidogo, najua wewe unashughulika na masuala ya sanaa, una utaalamu wa masuala ya sanaa. Natumai unanisikia Dr. Vicensia, sio?
Nakusikia, ndio nakusikia.
Aha, sasa tukizungumzia swala mwanzo lilikuwa kwamba alifungiwa huo wimbo wa Nyegezi, lakini ukiangalia katika sanaa nadhani imezoeleka kunatumika maneno fulani kwa muktadha fulani ambao nadhani kila mmoja anakuwa na tafsiri yake. Nadhani zamani kulikuwa na wimbo unaitwa Nyama ya Bata na watu waliibuka kila mmoja na tafsiri yake, lakini haukufungiwa. Kwa nini huu? Na kuna sehemu Tanzania inaitwa Nyegezi, kwa nini imeleta utata sana?
Nadhani ndio hiyo ninachosema kwamba tunapopita katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa ya kitaifa, vizuri sisi na mamlaka za serikali zikatenda haki kwa mujibu wa sheria. Kumekuwa na nyimbo kama Embe Dodo na zimekuwa na nyimbo nyingine kama na ya kuma, ni nyimbo ambazo zimekuwepo kwa vizazi vingi, lakini hauwezi kuhukumu wimbo au ubunifu wa kisanii kwa tafsiri yako wewe. Sanaa ina tafsiri zaidi ya moja, na tunawabebesha wasanii wetu mzigo mkubwa sana, kama kuwa kuambia eti wao ni walimu wa maadili. Maadili yana haki na usawa ndani ya katiba. Kwa hiyo inaweza kuwa kweli Diamond amefanya kosa kwa mujibu wa sheria za BASATA, lakini tusipotoshe kufungia msanii asiende kuperform sehemu nyingine yoyote.
Shukran. Shukran.
Ni sawa kusema mimi mwalimu wa
Shukran sana, shukran sana Dr. Vicensia, najua kuna mengi ya kuzungumza, lakini tunakushukuru sana. Ni Dr. Vicensia Shule huyo, na bahati mbaya kidogo naona tulikuwa hatupatikani vizuri, lakini natumai mmepata mawili matatu. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zuhura. Kwanza habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Cameroon sasa itaandaa mashindano ya shirikisho au habari kutoka shirikisho la soka Afrika CAF ni kwamba Cameroon itaandaa mashindano ya taifa bingwa Afrika mwaka wa 2021. Habari hizo zaidi katika mtandao wetu. Mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Arthur Masuaku ameongezea malalamiko yake katika zogo la ubaguzi wa rangi linalogubika soka. Masuaku anayechezea West Ham United katika ligi kuu ya England ameambia BBC kwamba ubaguzi wa rangi umesambaa kote Ulaya na haoni matumaini ya kusuluhishwa hivi karibuni.
In Premier League, nothing happened to me, but I've seen in the news what happened to Sterling.
Katika ligi kuu ya England haijanikuta mimi, lakini nimesikia katika vyombo vya habari aliyofanyiwa Sterling.
But I could say in Greece, some teams, there is stupid fans everywhere.
Lakini niseme mfano wa Ugiriki, katika baadhi ya timu wana mashabiki wapumbavu sana.
Happened to me, stupid fan, he spat on me and he did like, go back to your country, this kind of stuff, just laughing.
Yaliwahi kunitokea ambapo shabiki mmoja alinitemea mate na kunitukana akisema rudi kwenu. Inasikitisha, lakini huna lingine la kufanya ila kucheka tu.
For me, sad, but you cannot do anything.
Angalia mfano wa Benzema. Ni mchezaji mzuri sana na aliwahi kushinda ubingwa wa Ulaya kisha hakucheza kombe la dunia.
For me, that's this is how I think.
Nadhani hilo haliingie akilini kamwe.
You can't win the Champions League and not be in Europe.
Ni ubaguzi wa wazi, sio kawaida.
Mojawapo ya michezo iliyobobea mwaka huu ni netball, hasa timu ya taifa ya Uganda ambapo sasa wanabebwa juu juu nchini humo. She Cranes hao walishinda ubingwa wa Afrika na sasa wanaelekea kombe la dunia mwaka ujao Julai. Isaac Mumena amekwenda kukutana nao.
Wako tayari kwa ubingwa. Timu ya Uganda ya netball imewashangaza wengi na kuvuruga hesabu katika mchezo huo. Hapa wanacheza dhidi ya wanaume katika maandalizi yao ya mashindano ya kimataifa, lakini haikuwa safari nyepesi. Walipata ushindi wao wa kwanza barani Afrika mwaka 2014 licha ya kutokuwa na ufadhili wowote.
Na iliwachukua safari ya siku 5 kufika uwanjani kwa shindano hilo.
That day, the day we reached in
Siku hiyo ambayo ndio tuliwasili Malawi, tulikuwa na mechi. Mechi ilikuwa saa 8 mchana na tulikuwa tumevimba miguu, lakini kwa sababu tulikuwa na ari katika timu na kitaifa, tulijitahidi na kuwashangaza wengi.
Mapema mwaka huu, She Cranes kama wanavyojulikana walipata ushindi wao wa 3 mtawaliwa wa Afrika. Kwa sasa wanapata ufadhili kutoka kwa serikali na pia kutambuliwa kimataifa. Kuna maanisha wanapata kushiriki mechi zaidi na wanaweza kuimarisha nafasi yao ya kimataifa. Na ifikapo Julai mwaka ujao watashiriki kombe la dunia nchini England, mara yao ya 3 katika shindano hilo. Historia ya mchezo huu nchini Uganda inaanzia nyakati za ukoloni, ambapo wasichana waliucheza wakiwa shuleni. Lakini katika miaka iliyofuata hakukuwa na ufadhili wowote, kama anavyokumbuka Josephine Nagawa ambaye alicheza mara ya kwanza Uganda na kushiriki kombe la dunia mwaka wa 79. Sasa wasichana hawa wameorodhesha wa 7 duniani, lakini wanalenga kuingia orodha ya 5 bora hivi karibuni. Je, itakuwa rahisi?
Naomba wakirudi tu hivi waweke kwa mkono moja pia, waende mbele, wasipumzike, waende tu mbele na mazoezi, waende mbele na kuona matatizo liko wapi, kila kitu watayarishe vizuri kwamba tufike kwa World Cup kama Uganda ni Uganda.
Wanawake zaidi walioko katika timu ya taifa wanajipatia riziki yao kutoka mchezo huu, na angalau wawili wamewahi nafasi kuchezea klabu za nje. Wanasema ufanisi wao umetokana na moyo wa kujitolea zaidi na wanatarajia ushindani zaidi. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na ni hayo katika michezo kwako Zuhura.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa ya sanaa ya Diamond. Unakumbuka wimbo gani labda ambao ulikuwa una mafumbo fulani ambao wengine wakahisi labda una masuala ya ngono? Tunaanza na David Sechenga, anasema wimbo kama Chura wake Snura ambao nao ulifungiwa kwa kukiuka maadili. Esther Tesha yeye anasema kuna Jibebe ila imeimbwa kiaina, kuna za Offside Trick, zipo nyingi, ila hawa BASATA wajitathmini kwanza, wimbo unatokaje pasipo kupitia kwao? Ndivyo anavyosema. Na Harry Alfred anasema kuna mambo kwa soksi wa marehemu Dr. Remi na ule mdudu ndani ya kokwa la embe. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, hebu tazama picha za aina yake. Tizama kwa makini, hao ni ndege kusini mwa England. Utaona sasa hivi. Matt Parrot ni ndege hao, alikuwa akipiga picha ya video ya kundi la kwezi 10,000 kwenye hifadhi waliposhambuliwa na vipanga. Ndege hawa aina ya kwezi waliungana kwa pamoja kwa madaha kama unavyoona, ili kujilinda na kujipa joto. Unaona viumbe hao, ndege hawa, hata huwezi kudhania, eh? Unaweza kadhani kimbunga.
Ndio mapambo yake Mungu. Itabidi basi tukomee hapa, tuchukue fursa hii kuwatakieni Krismasi njema kwa wale ambao tutaonana, lakini wiki ijayo na nyingine. Masalam.
Mimi Zuhura Yunus, mlale unono, weekend njema.